Nataka niongeleshe Akothee. Akothee nimeona ni mwanamke mwingine mpumbavu sana na ni malaya, na sina aibu ya kusema Akothee ni malaya. Priscilla apewe heshima yake. Priscilla amefanya harusi juzi, hata mwaka ijaisha. Huwezi ingia kwa sherehe ya mtu na suruali peke yake. Kwani sisi mabibi zetu hawana masuruali? Nataka niambie Akothee, hiyo matako yako inakaa kama nduma imeoza, ficha. Akothee ako na watoto wakubwa sana na Akothee ako na wajukuu. Huwezi ingia kwa live kama hajaambiwa. Mimi namwambia kama Nuru Okanga, na akiona ni ngumu, nimemuita malaya, akuja anishika anipeleke kotini, alafu akuje kotini venye alikuwa amevaa, na hata asipokuja hivyo watoe zile clip venye alikuwa amevaa. Suruali peke yake unaingia aje kwa live ya watu? Na Wakenya walikuwa wanaochi hiyo vitu, watoto wanaochi hizo vitu. Mimi nimeingia kwa nyumba, mtoto wangu akaniuliza huyu ni nani, hii ni nini huyu mtu amevaa? Anaonyesha nini watu? Hata kama aheshimu watoto wake, aheshimu watoto wetu, kwa sababu saa hii watoto wanakaa online. Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha? Matako mzena ni nyeusi amejipaka ati ikuwe brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa, anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa hapa. Mtu mmoja ametolewa mahari na wanaume 10. Kwa kimila ya Waluhya, mwanaume mmoja akishatoa mahari, wazazi hawawezi ruhusu ng'ombe zingine ziingie kwa hiyo boma. Iwezekani. Sijui huku Nyanza wanatreat aje wasichana. Mluhya kamili, sisi kama Waluhya, bibi yangu nimemtolea mahari. Bibi yangu huyo tukiachana, hata akienda aolewe kwingine, huyo mwanamume mwenye amemuoa hawawezi ruhusu ng'ombe zipigwe ziingie kwa ile boma. Akothee amepatianwa mahari na wanaume karibu 10. Ndio maana hana adabu. Akothee, kuwa na respect, hata kama uheshimu watoto wako, heshimu wa mama. Anaibisha wa mama. Na hata sio suruali ya kala mzuri. Ile suruali ya Akothee sijui aliokota wapi akavaa. Na jacket mimi na Akothee, na nataka niambie Priscilla, uambie mabodyguard wako ukiwa kwa sherehe, waangalie mtu amevaa namna gani. Si mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati imekaa kwa karai siku 3 imeniala. Akothee, heshimu wa Kenya. Hata wewe uliona hiyo kitu ni mzuri. Anaibisha wa Kenya. Akothee, pull up your socks. Wacha umalaya. Priscilla hawezi kukuoa hata kama uko na pesa. Hiyo ni pesa yako yenye unaibianga wanaume wakitoa mahari, unaenda unakaa huko miezi 3, unasema mgawane mahali. Mnataka kuachana. Hiyo ujinga, hiyo upumbavu Akothee, hiyo upumbavu. Hiyo mataka yako inakaa kama shindano hiyo. Mimi naongea kama mzazi, na mimi naongea kulingana venye mtoto wangu ameniuliza swali. Sababu saa hii ukienda kwa nyumba watoto wako online. Saa hii TV ziko za online. Mimi kwa nyumba yangu kuna ile TV iko YouTube, watoto wanaingia kule. Hata saa zingine najilimit kuongea kwa sababu mtoto ataniuliza hapa, baba uliongea vibaya. Wanani correct. But ukipatana mtu kama Akothee ako na wajukuu na Akothee ako na miaka 59 na ajielewi, Akothee, Akothee, kama hujakula na wanaume hujatoseka, ukuje nikutengenezee chupa, nikukule na chupa, kwa sababu wewe hujaridhika na hao wanaume wamekukula. Umekuliwa vya kutosha, enda ukae chini, uachie watoto wako nafasi. Na kama hujatosheka, nitaenda unajua ile chupa ya mzinga, hiyo ni ndio nitakukula nayo, kwa sababu ridhiki na wanaume na sikuogopi. Na ukiona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Uwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe. Kama and arrest me stupid, kumbafu. And arrest my case. Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha?
Matako mzee na ni nyeusi amejipaka ati ikuwe brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa, anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa hapa. Mtu mmoja ametolewa mahari na wanaume 10. Kwa kimila ya Waluhya, mwanaume mmoja akishatoa mahari, wazazi hawawezi ruhusu ng'ombe zingine ziingie kwa hiyo boma. Iwezekani. Sijui huku Nyanza wanatreat aje wasichana. Mluhya kamili, sisi kama Waluhya, bibi yangu nimemtolea mahari. Bibi yangu huyo tukiachana, hata akienda aolewe kwingine, huyo mwanamume mwenye amemuoa hawawezi ruhusu ng'ombe zipigwe ziingie kwa ile boma. Akothee amepatianwa mahari na wanaume karibu 10. Ndio maana hana adabu. Akothee, kuwa na respect, hata kama uheshimu watoto wako, heshimu wa mama. Anaibisha wa mama. Na hata sio suruali ya kala mzuri. Ile suruali ya Akothee sijui aliokota wapi akavaa. Na jacket mimi na Akothee, na nataka niambie Priscinda, uambie mabodyguard wako ukiwa kwa sherehe, waangalie mtu amevaa namna gani. Si mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati, imekaa kwa karai siku 3 imeniala.
Kazi yangu tu ni kuangalia hapo na kuchungulia. Na nilichungulia kabisa wananchi. Niliangalia hiyo mambo ilikuwa sawa, na mimi naambia huyo mama endelea namna hiyo, hiyo ni mzuri kabisa, tunakupongeza. Nikiingia hapa maneno ya Kenya. Nyinyi mumeona leo Kenya ilikuwa kama London. Wa president wawili walikuwa kwa uwanja, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Hapo.
One goal, 1 million. One goal, one bedroom. Mnaona? Hii ni serikali yetu. Na wenye walikuwa pale kwa hiyo uwanja ilikuwa ni Otieno, Wafula, Wanjoroge, Weleluka mwenyewe, hata Wamasai tulikuwa pale. Si unaona? Sisi ndio tulikuwa tunashika goal. Sijui kama mliona, mlituona pale. So raundi hii mimi nataka niwaambie serikali iko imara na inaempower vijana. Wewe kama uko hapa, enda katikia kiuno kwa uwanja. Chukua tu suruali, toa longi, vaa kinyasa kama ya Akothee. Na uende kwa uwanja, pesa iko. Kenya pesa ni mingi, 2.5 million iko kwa uwanja na one bedroom. Vijana wanaacha miguu kwa uwanja. Na nyinyi mumetulia tu hapa kurelax hapa kulala. Mwache kulalisha. Saa hizi tufukuze pesa. Mimi nilikuja nikarealize kitu moja hapa Kenya. Kumbe Wakenya wananga kazi. Lakini sasa Ruto amelete kazi kwa football na akaweka pesa ya kutosha. Na mimi nataka niambie nyinyi, sasa hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga hii inaitwa broad based government inaenda over 50 years. Na tunawaomba kabisa tusupport hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga. Hii serikali ni mzuri na hii serikali inatengeneza mambo ya Kenya, na nyinyi mnaona Kenya inatengenezwa vizuri sana. Na mimi nataka niwaambie mrelax, hii mambo ambayo inaendelea ni ya wengine wenye wako pande hii. Mimi ninaona ile ingine kenye kilikuwa kinaitwa Rigathi Gachagua, ati anasema ati atalana hapa Kenya. Saa hizi sijui alifika hiyo mtu aliingia Kenya kweli?
Ndege imepotea.
Baada hajaingia amepotelea, si amepotelea wapi? Na mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua hakuna pahali pa kulala hapa Kenya. Hapa Kenya hakuna uwanja. Siwe jaribu tu ung'ang'ane uishi huko London ama huko diaspora. Hapa Kenya ilibadilika, mambo ni two term. Hata wale wenye watakuja kukulaki au wote ni wa two term. Au wakiwa wawili ama watu mbili ama tano, 10, hawa ni Wakenya wa two term. Sisi tunasema hatujui watu wengine, tunajua William Samoei Ruto na Raila Odinga. Mimi nimeona kwamba Raila Odinga wakati aliingia ndani ya hii serikali, sisi tunaangalia tu ma 10,000 acres, ma 20,000 acres, na wakati William Samoei Ruto aliingia na hii serikali na William na Raila Odinga, hatujawahi ona ukame hii Kenya. Saa hizi ni mvua, hata saa hii ukiangalia saa hii weather, mvua inanyesha ovyo ovyo. Si nyinyi mnaona hii Kenya imeendelea kuwa mzuri? So mimi nataka niwaambie hawa ni vibaraka wa Kenya, na mimi nataka hawa watu waongoze miaka hata 50. Na hii Kenya, hii Nairobi, tuliwaambia hii Nairobi si ya mtu. Si tuliwaambia kwamba kila kitu iko na mama yake na mtoto yake. Ile title hao watu wako naye ni mama, ni mtoto yake. Mama yake sisi ndio tuko nayo. Iko Narok County.
Na wakati mnajenga hizi manyumba hizi mnaiona hapa, nyinyi mnajenga, sisi tunaangalia tu, nyinyi muendelee kutujengea hizo manyumba. Lakini tukikujia nchi yetu, kila mtu atatafuta mahali ya kuenda, atatafuta kwao. Hii Kenya hii Nairobi mnaona hii ni Kenya yetu na ni Nairobi yetu. Ni akina Mokombo ndio wanajua mahali walitoa hii Kenya na Olonana, na tunajua Mokombo ako hai, ako hapa mahali inaitwa Loita. Na hiyo Loita sisi ndio tuliname wakati tuliita hii mtu sasa anaitwa Jomo Kenyatta, tukaambia yeye Jomo Kenyatta. Huyu wakati alifika huko Ukikuyuni akaenda kusema Jomo Kenyatta. Yaani watu wako na mdomo mbaya, hata hawajui kuongea. Yaani hawajui kuname. Yaani tuliwaambia Jomo Kenyatta, hata hawajui nini ya Kenyatta ni nini. Hawaelewi, lakini tuliwapea jina. Lakini sasa tunaona mnavuruga vuruga Kenya yetu vibaya. Ati mnasema ati huyu mtoto wetu huyu anaitwa William Samoei Ruto must go. Sisi tunawaambia mafuleri nyinyi, na hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto ako pale to stay. Na mimi niliambia wengine, mkikujanga hapa kusikiza ati William Samoei Ruto anatoka kesho, hiyo usijaribu kukuja hapa. Tafuta tu mahali pa kwenda. Kuja usikize hapa tu term, kuja usikize Ruto anaendesha hii Kenya hadi lini, because sisi wengine tunasema huyu ni mwana wa Yesu ambaye alitumwa kutoka mbinguni na alikuja na Bible, na mnaona anaendesha Kenya vizuri. Na hii Kenya vile amewaambia itabadilika. Kenya inaenda kubadilika by the way. Nyinyi mnaona mauwanja, mnaona mabuilding, mnaona Kenya mzuri ambaye saa hizi Kenya kila mtu wako na pesa. Nyinyi mkiangalia wa Kenya saa hii kuna baridi na kuna wengine hata hawana mashati. Yaani wameshiba vizuri sana. Na hiyo ni kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ile malalamishi ilikuwa ni ya watu wachache. Na hao watu tumewajua na tuko na wao bamba tu bamba. Hii serikali tulitengeneza vizuri sana. Tumetoa mbali. Tumetoa 2007 mpaka wa leo, wakati Ruto alikuwa na William Samoei Ruto na Raila. Sasa wameshikana, wameenda tu hivyo, wamekuja sasa hapa mbele, tumekutana hapa. Sasa wacha tuendeshe hii Kenya vile tunaona. Sisi tunaendesha hii Kenya ni kama tunajua, tujui, tunajua. Sijui kama mnanielewa. Tunajua kuendesha hii Kenya. Na mimi nataka niambie Raila Odinga, mshike hapo hivyo na William Samoei Ruto, tuendeshe hii Kenya mbele. Wakenya wanawategemea. Sisi ndio kusema sahi katika hii Kenya. Mimi hata sahi ninatembeanga hapa hivi niko free kwa sababu serikali ni yetu. Na wenye wako wanasikia hapa hivi wanasema wanataka kuingia kwa serikali, karibuni. Hii nyumba ni kubwa. Wakati Raila Murkomen alikuwa anaambia Wakenya ati ngamia imeitisha kuingia ndani ya serikali, alikuwa anaita baba yetu ngamia. Lakini sasa hii Raila aliingia huko hadi mkia yote iko huko ndani. Mpaka Luko Lomelo kwa Lanangida mwenyewe KMCA niko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi niko sawa as long as tu kelele inatoka huku juu kwenda pande ile. Mimi sina stress. Hii niko stress free stress. Asante.
Mambo ya ODM na UDA, hii ni branch. UDA ni branch ya ODM. Na tumekuwa tukiona tangu waungane. Hawa jamaa wamekuwa pamoja tangu kitambo. Na saa hii tuliona wakiwa Kasarani, walikuwa pamoja. Na si tukiwa hapa Jacaranda, walituletea TV hapa tukaona vile hao jamaa wamepiga hiyo timu nyingine. Na hiyo kitu ni poa, si kitu mbaya. Na tunawaambia tafadhali mkiamua kuungana unganeni hivyo kabisa. Na tunaambia Kindiki, Kindiki wewe mambo yako hivyo imechorwa kitambo. Na saa hii ndio unaona vile mambo inaendelea. Deputy President anaenda kutoka kwa ODM. Na Mr. Kindiki tafadhali, hiyo sauti yako ya hii, hiyo sauti tafadhali, hii utarudi nao huko kwenu. Juu hapo mbele kutaumana. Mr. Kindiki tafadhali, hizo pesa unatoa toa kwa hizo mikutano, hizo pesa hizo unatembea nazo. Tafadhali Mr. Kindiki, tunataka kujua hizo pesa unatoa wapi. Na tunakwambia Mr. Kindiki tafadhali, hiyo sauti tafadhali itabidi unini kidogo ipande juu kidogo. Tunakwambia Mr. Kindiki tafadhali.
Tangulia ongee na base kwanza.
Ulikuwa umeshachorwa.
Wewe nyamazeni. Nyamaza, nyamaza wewe baba, nyamaza.
Asante sana Mr. Speaker. Tukiwa hapa kwa bunge hatutaki ujinga bana. Hao ma MP wamekuwa kilala kwa hizi ma parliament. Na tunaambia vijana tafadhali, tokeni nje. Tokeni nje hii 2027 vijana. Tunataka vijana wakuwe ma MCA, tunataka vijana wakuwe MP. Na tunaambia hii group ya John Mbadi na Omolo, 2027 na 2032. Pia nyinyi hapo mbele mjipange, msiongoje Raila kuja wapange. Juu hapo 2032 labda Raila atakuwa. Nani atakuwa anapanga Nyanza? Tunaambia Raymond Omolo na huyu anaitwa John Mbadi, tafadhali hapo kwa hiyo ministry huko, hapo ndio president alitoka. Usikae hapo unalala hapo kwa hiyo ministry. Tafadhali John Mbadi, anzeni mapema. Ruto pia alianza mapema. Mkilala kwa class, shauri yenu.
Kamgudo.
Tunataka 2032 tu president atoke katika Luo Nyanza. Asante.
20?
Amejichanganya.
Wanabunge.